Taarifa hiyo mtazamaji, ni kwamba ule mgao wa shilingi bilioni 24 zilizotolewa hapo jana kwa ajili ya kufadhili na kufanikisha elimu ya shule za kitaifa umetajwa kuwa afueni kwa shule japo kiasi tu. Wakuu wa shule mbalimbali wanasema fedha zilizotolewa ni chache zaidi ikilinganishwa na malimbikizi ya madeni na mahitaji mengine ambayo yanayoziandama shule hizo. Pia imebainika kwamba mgao huo ulikuwa sehemu ya mgao wa mwaka jana. Na mtazamaji, mwaka jana kumaanisha licha ya muhula wa pili kwenye mwaka huu wa 2023 kuelekea katikati, hapana hata shilingi moja ambayo imetolewa na serikali kwa ajili ya ufadhili wa masomo katika kipindi cha mwaka huu. Mwanahabari mwenzangu ambaye huangazia sana masuala ya elimu, Shadrack Miti, na taarifa zaidi.
Upo mkanganyiko kuhusu mgao wa ufadhili wa masomo uliotolewa na serikali kwa shule za umma. Aidha, inasemekana shilingi bilioni 24 zilizotumwa shuleni ni chache zaidi ikilinganishwa na madeni yanayozisibu shule. Na kufuatia ahadi ya awali kwamba serikali ingetoa mgao wa shilingi bilioni 28, baadhi ya wabunge wamemtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kueleza ni kwa nini fedha hizo zilipunguzwa hadi bilioni 24.
The CS promised Parliament that he'll be sending 28 billion Kenya shillings. But he fell short of 28 billion by about 4 billion. The actual money that was sent to schools, and this is very important for Kenyans to know, was 24 billion only. But the CS indeed lied to Parliament that he'll send 28 and he said send 24. So he needs to come out clearly and explain what really happened and why he lied to the House. Remember, Parliament is a house of records.
Huku shule zikionekana kulemewa na mzigo mkubwa wa malimbikizi ya madeni na mahitaji mengine ya fedha, wakuu wa shule wanashangaa ni vipi watazitumia fedha hizi chache kuyashughulikia mahitaji mengine mengi shuleni.
Whereas we acknowledge an attempt to remedy this situation, no single capitation has been sent to schools for the year 2023. What was sent was simply clearing the debt for 2022. Now, meaning that schools will use these amounts to pay the debts of the year 2022. But in terms of management of tuition and other undertakings in schools, paying workers and so on for 2023, nothing is sent there.
Aidha, wakuu wa shule wanaitaka serikali kuzingatia utaratibu wa kutuma nyaraka za maelezo, yaani circulars, wakati wote mgao wa ufadhili wa masomo unapotolewa.
Originally, the money would be sent, but with a circular indicating which voters are going to be, the money is going to be spent on. But twice now, the monies are sent 20%. We don't know when the next bunch will be sent. And no circular is sent that this specific money should be spent on these voters and these voters. Slowly, the government is actually abandoning schools.
Huku muhula wa pili kwenye mwaka wa 2023 ukielekea kufika katikati, walimu na washikadau wa elimu wameelezea masikitiko kufuatia taarifa kwamba mgao uliotolewa wa shilingi bilioni 24 ni wa mwaka wa 2022. Shadrack Miti, KTN News.
Mahakama Kuu imeondoa agizo